Ya kwamba nguvu, yaani uchungu wa kifo ni nini? Ni dhambi. Na nimeeleza hapa kwamba nguvu ya dhambi ni torati. Hakuna yule ambaye anaweza kuja hapa akwambie umehurumiwa bila ya kukuonyesha njia ya vile umetimiza. Umetimiza vipi hiyo torati ya Mungu? Basi katika huruma yako umetimiza vipi torati ya Mungu katika huruma yako? Na nitakusomea sasa kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 3.
Ngapi? Tatu.
Mlango wa 3 21. Tasoma hivi. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, ijapokuwa inashuhudiwa na torati na manabii.
21.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Tasimama hapo. Yule ambaye ameokoka katika hii kumwamini Yesu, kuamini kwamba maisha ya Yesu yametosha haki ya Mungu. Maisha ya Yesu yanatosheleza torati ya Mungu. Katika kufa kwake ametimiza haki ya Mungu. Inasemekana kwamba hiyo ndio haki ya kweli. Na nini? Hata kama iko kando na sheria. Yule ambaye amemwamini Yesu hasemi amepata haki yake kwa kufuata sheria. Lakini bado sheria inafanya nini? Inaishuhudia. Sheria inashuhudia, inasema kumwamini Yesu ni haki ya kweli. Ni sheria yenyewe ambayo imesema hakuna wokovu bila damu. Hukumu ya haki ni nini? Ni damu. Na inasemekana hata kule utasoma kwamba katika kusamehewa kwa Wanaisraeli lazima damu ifanye nini? Lazima damu imwagike ndio torati itimizike. Katika kitabu cha Waebrania tunaandikiwa ya kwamba damu ya kondoo, damu ya ng'ombe haiwezi tosheleza kusafisha roho. Ilikuwa tu ituonyeshe yale ambayo tunasubiriwa. Na damu ambayo imemwagika ni damu ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, damu yake ndio ilimwagika. Hiyo ndio imetosheleza haki ya Mungu. Haki ya Mungu ilisema hakuna kusamehewa bila damu. Na Mungu akamtoa mwana wake, akamchinja, ndio damu ya mwana wake imwagike, ili Mungu mwenyewe aseme yeyote ambaye basi amemwamini huyu mwana kondoo ako haki, yu hai, yuko hai pamoja na mimi. Amen. Mimi ndio nimemhesabu haki kwa sababu ya damu ya mwana wangu iliyomwagika. Amen.
Amen.
Kwa hivyo huu kufufuka kwa Yesu